Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wanaume wameumbwa kukuwa na wanawake wengi. So hii yenye nasikia wanawake siku hizi mnasema ati tit for tat, tit for tat what? Wanaume hao wameruhusiwa mpaka kwa Biblia wakuwe na wanawake wengi. Hata wanaoa wanawake hata 10 wapange kwa laini. Wewe mwanamke ukioleka kaa kwa nyumba na ukae na mwanaume mmoja. Nini mnazura ati tit for tat, tit for tat? Mjue wanaume hao sabuni yao haiishangi inabaki vile vile. Lakini wewe yako itapomooka, itakuwa kisima kubwa. Na mwanaume hawezi kuja kwa kisima yenye imepanuka imekuwa kubwa. So wanawake mwache hiyo ujinga. Kaa na mwanaume wako mmoja, akikuongezea mwingine wewe kubali, kaa na mkae vizuri kwa ndoa. Wanaume ni wa wanawake. Hii hata iliandikwa mpaka kwa Biblia.
Wadau, mambo yamechemka kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Oga Obinna kushare video kwa ukurasa wake wa social media na kuuliza mafans wake whether it is true or false statement ambayo background sound kwa hii video eti kwamba mwanaume hafai kuwa na mwanamke mmoja. Kwenye background sound ni sauti ya mwanamke ambaye anasema mwanaume ameumbwa kuwa na wanawake wengi kwa sababu yao si kama sabuni itaisha, but kwa wanawake kuwa na wanaume wengi inaoharibu sehemu zao za siri, na kusema Biblia imekubali mwanaume kuwa na wanawake wengi, kitu ambacho kimepingwa sana na mafans wa Oga Obinna ambao walienda mbele na kusema huyu mwanamke amekosa mwanaume wake, ndio ako na hasira sana, anataka kuharibu ndoa za watu. Wacha tupitie some of the comments. Kuna huyu anaitwa Celestine Wasike alienda mbele na kusema that one is a bitter single woman. Main agenda is to wreck marriages. Men don't fall for the trap. Kuna huyu anaitwa pia Faith Oliech alisema hivi, Obinna, it is not true. God only created Eve for Adam. He only removed one rib from a man to create a woman. The people who suffer the most in polygamous marriages are the children. Just take keen look even around your village. Nina Mwangashi Mkenya pia akasema huyu hata pengine hana mwanaume, anatafuta excuse ya kudandia wa wenyewe. Na kuna huyu pia anaitwa Jenfefa Liseche akasema mwanaume ukitaka kuishi miaka mingi oa mke mmoja, but ukitaka kukufa haraka oa wake wawili au watatu, utajua haujui. Mukazivi Asutsa akasema bro, interview that woman to teach other ladies outside here. Maybe hakisima is the one imepanuka. Nonsense. Kiveu Saiti akasema wacha kupigia watu kelele, mwenyewe hata huyo mume mmoja huna, kwenda huko. Nyakwar Joy akasema which Bible does she have? I feel like insulting her but my husband is online. Ukiangalia vyema kabisa, nyingi za hizi comments hazijabambika na huyu mwanamke, eti kwamba mwanamke anafaa kuwa na mume mmoja, lakini mwanaume anafaa kuwa na wake wengi, kitu ambacho wamekipinga kweli kweli. Guys, maoni yako ni yapi kuhusu sentiment za huyu mwanamke? Na tafadhali kama uwe ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali subscribe pale, ndiposa nikiweka video unakuwa kwanza kuitazama, na usisahau kuweka notification bell.